Sasa yeye anataka wanafunzi wote katika mashule yote hapa Kenya waanguke mtihani pia, ama sivyo? Na sisi tunakataa, ama sivyo? Kwa sababu hapa tuna wale ambao wako tayari kuongoza Kenya. Serikali ya leo hawezi kuongoza Kenya, na wale ambao wanaweza kuongoza Kenya wako hapa. Tuko pamoja. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba wananchi kwa jumla, muwe tayari, muwe nini? Mabadiliko yuko hapa Kenya leo. Kwa hivyo kutoka leo tutaenda mbele, safari iko, tufanye kazi pamoja, tubadilisha Kenya iwe nchi ya wale ambao wanaweza kuishi hapa sawa sawa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, asanteni sana.
Haya, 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 wananchi wa Kenya, nataka asante, asante, asante. Vijana hoe, vijana hoe, vijana hoe. Juzi Uhuru Kenyatta aliongea na taifa la Kenya kabla hajaondoka kwenda Amerika, na aliongea juu ya hali ya uchumi na vile vile akaongea juu ya mshahara ya walimu. Akasema serikali haiwezi kulipa walimu mshahara. Leo hii mimi niko na jukumu kwa niaba ya hawa wenzangu wote kujibu Bwana Uhuru Kenyatta yale yote ambayo alisema, na mimi nataka kumjibu kwa kimombo vile yeye aliongea kwa kimombo, sawa sawa. Nataka mtege masikio vizuri sana. Fellow Kenyans, our teachers have demanded a day's pay for a day's work. Our courts have agreed they deserve it. They must have it. President Uhuru Kenyatta says, can't pay, won't pay. Our children find themselves at the right place at the wrong time. At home in September and not in school as is tradition. The times demand that we speak candidly and decisively, truthfully and frankly, honestly and boldly. President Kenyatta is lying to Kenyans about our wage bill. The president is dishonest in his refusal to pay teachers. In 2012-2013, the last year of the Grand Coalition government, our tax revenue was 807 billion Kenya shillings. Last financial year, it was 1.16 trillion Kenya shillings. It is projected at 1.25 trillion this financial year. This year's revenue budget is Kenya shilling 443 billion, more than that of the last Grand Coalition government. Government revenue is not a poultry. The government is telling us that out of a revenue increase of 443 billion, 55%, we cannot afford 17 billion for the teachers. That is what the government is saying. We disagree. The published budget for the government wage bill for the current financial year is 329 billion out of a recurrent budget of Kenya shillings 987 billion and a total budget of 1.8 and 8 trillion. This works out at 33% of recurrent and 17.5% of the total budget and 26% of the revenue. Even if we add county government and parastatals, the figure tells a different story from the one that the Jubilee government is telling Kenyans. The total employment and public wage for calendar year 2014, as published by the Kenya National Bureau of Statistics, is as follows. The national government, 85 billion. Teachers, 145 billion. Counties, 62 billion. Parastatals, 77 billion. A total of 370 billion. The total is only 32% and not 68%, as Uhuru is saying, of last year's revenue. Where did President Uhuru get 568 billion wage bill that he gave in his statement? Where did he get 52% of revenue? If the government paid 568 billion wage bill last year and has budgeted 329 billion for salaries this year, is the government wage bill falling? We maintain that the published figures are the true figures, not those in the political statements. Our public wage bill is only 32% of the revenue. And that's why we are saying that the government can pay what the teachers are demanding, that Uhuru Kenyatta is lying to the Kenyan people. This year's total allocation for the county government is 240 billion shillings. From this, county government will pay salaries for 100,000 people, as well as other recurrent expenditures. And we are all seeing what the counties are doing with their money. This year, the national government's development budget alone is 534 billion. This is more than double the county government allocation. What is the national government doing with all this money? A recent World Bank report on public expenditure review concluded that our infrastructure investment requirement could be reduced by half through efficiency gains. This is to say that our infrastructure spending is inflated by 100% through corruption, wasteful projects, and what is being embezzled. This year, national government's development budget is for infrastructure is only 350 billion. According to the World Bank, not Raila. According to the World Bank assessment, half of this money, that's 125 billion, will go to corruption and waste. We have the money. Jubilee is protecting corruption and wastage. The Jubilee government has decided to live beyond its means. Kenya has at least 700 billion public workers against a population of 40 million people. This translates into One public worker for every 57 persons in Kenya, compared with one public worker for every 300 persons in the United States of America. But the size remains suspect. Devolution has transferred a huge number of national government workforce to the counties. This is why the wage bill in the counties increased from 21.6 billion in 2012 to 71 billion this financial year. Yet, the national government wage bill, which should have fallen proportionately, has continued to rise. Why? Because the government has so many ghost workers who are being paid money for no work which is being done. Kenyans need answers. We are aware that the national government is retaining about 60,000 workers who have been made redundant by devolution. Kenyans deserve answers. The Constitution requires that the provincial administration be restructured and realigned with the devolution. To date, the system remains largely in place with the only change in names of the positions. It is ballooning the wage bill. The teachers, like most Kenyans, have lost patience with a small clique that say the economy is booming, that the times are great, that the salaries are good, and that the government is doing a great job. You must stand with the teachers against the government thriving on lies and theft. Sawa sawa? Uwinjo wachno? Mmesikia? Mmeelewa? Sasa yale nimesema kwa kimombo ni ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ndugu yangu mdogo, alisema uongo kwa taifa la Kenya juzi ya kwamba hakuna pesa, ati won't pay, can't pay. Nimwambia, if you can't pay and you want to pay, go home. Go wapi? Tumesema mimi mwenyewe nilikuwa waziri mkuu na niliketi chini na walimu, niliita walimu, niliita KNUT, niliita KUPPET, niliita waziri wa elimu, waziri wa leba, waziri wa finance ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta. Tuliketi chini na walimu, tulionyesha hii ndio pesa tuko naye, hii tutalipa leo, hii ni kesho, hii ni kesho kutwa. Hiyo ndio mimi naambia Uhuru, negotiate with the teachers. Don't say can't pay, won't pay. Sawa sawa? Sawa sawa. Vile vile tumesema hapo ya kwamba kuna pesa ya kutosha ya kulipa walimu. Pesa mingi inaenda kwa njia ya ufisadi, pale ambaye wanachukua pesa mingi zaidi. Nilisema yule Waiguru ambaye anaguriwa ameiba pesa mingi. Juzi yeye alinitisha ati yeye ananipeleka mimi kotini. Nilimwambia ungeenda jana, Raila yuko tayari kukutana na wewe kotini. Maana hiki mimi niko na ushahidi ya kutosha, makaratasi ambayo yeye mwenyewe ameweka sahihi. Waliiba pesa bilioni 1,900,000 kwa ile ingine, kwa ile kitu inaitwa IFMIS, na ile inaitwa IFMIS, na hii ya NYS. Yeye mwenyewe alisema juzi ya kwamba pesa iliibiwa. Mbeleni alisema no money was lost. I am the one who invited the CID to investigate. Sasa juzi maneno imebadilika, imepunduka. Anasema it is true that some money was lost, some money was stolen, sio?
Sivyo? Ukweli ikidhihiri, uongo uongo. Kwa hivyo mimi nilimwambia Waiguru twende mahakamani, lakini hiyo isitoshe, kuna wizi mingi katika serikali hii. Ile pesa ambayo inapotea kwa njia ya wizi ikiwekwa pamoja inatosha kulipa walimu karibu maradufu. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema walimu wafanye nini? Walimu wafanye nini? Wangapi wanasema walimu walipe? Waone kwa mkono. Juzi vile Uhuru aliongea, anatisha walimu, maana yake anajua ya kwamba walimu wana madeni. Sasa kama watalipa mshahara wataanza kuwa na wasiwasi, sivyo? Sisi sasa tumeamua kuanzia leo tunafungua account ya solidarity na walimu, sawa sawa, pale ambayo tunataka kila Mkenya alipe pesa huko ndani, sawa sawa. Kila Mkenya atoe, unaweza kwa SMS hata shilingi 50 kwa hiyo account, sawa sawa. Inaitwa Solidarity Account ambayo tunatangaza leo, inaitwa Solidarity Account Paybill number 672672. Sawa sawa. Alafu ukiweka hiyo kwa M-Pesa unaandika jina yako, sawa sawa, sawa sawa. Tunataka ianzie kuanzia kesho 6 paybill account number 672 672, sawa sawa, sawa sawa. Mimi Raila Amolo Odinga nimefungua hii account pamoja na ndugu yangu Kalonzo Musyoka, na tumeweka shilingi 100,000 moja, 100,000 shillings tutaweka sisi zote kwanza, sawa sawa. Sasa tunataka kila Mkenya pale uliko toa pesa, hata kama una ndururu lipa hapa. Hii inaitwa Solidarity Account with the Teachers of Kenya, akaunti ya huruma na walimu ya Wakenya, sawa sawa. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono.
Uhuru Park.
Haya, sasa sawa sawa. Sasa Kalonzo ameongea na nyinyi, ameambia mimi ya kwamba wakati imewadia, sivyo? Sivyo? Uhuru alisema ati Kalonzo na Raila mpaka wawache siasa ndio pale rupurupu yao. Tunataka Raila astaafu, Kalonzo waendelee wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Wangapi wanasema waendelee? Nione kwa mkono. Sisi tutarudi hapa karibuni sasa. Tutarudi hapa kuzindua Okoa Kenya.